الحمد لله رب العالمين.
Mmeharamishiwa nyinyi vidudu, nyamafu, mfu, haifai kula mfu, haramu. Mmeharamishiwa nyinyi kula nguruwe, mmeharamishiwa nyinyi kunywa damu na vile vilivyotajwa jina lisilokuwa la Allah, likatajwa jina la asiyekuwa Allah katika kuchinjwa kwake, akaeleza walio haramu mpaka akasema wama dhubiha ala nusub, na mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya mizimu. Unakula vipi nyama ya mzimu wewe? Hakuna tofauti na nguruwe, bali nyama ya mzimu ni haramu zaidi kuliko nguruwe. Wewe ujifahamu Muislamu utaki kula nguruwe, mbona wala nyama ya kwenye mzimu? Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja haya akayakataza. Kwa hiyo tunachinja kwa jina la Allah kwa ajili ya ibada, alafu twala wenyewe. Allah anapata kutoka kwetu sisi takwa. Katika mambo muhimu kabisa ambayo takiwa sisi tuyakumbuke kwamba leo ni siku ya kuchinja, na pamepita historia ndefu katika mambo yaliyomkuta Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini pia ili kuonyesha kwamba sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wafuasi wa mila na utaratibu wa Nabiullah Ibrahim, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha sisi katika hadithi sahihi kwamba kila siku asubuhi tukiamka, kabla jua halijachomoza na pia kabla jua halijazama jioni, katika maneno tunatakiwa tuyaseme, tuseme asbahna ala fitrati alislam wa ala kalimati alikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala millati abina Ibrahima hanifan wa ma kana min almushrikin. Wale wanaochunga zile nyiradi na adhkari za asubuhi na jioni wanayafahamu maneno haya. Ni maneno ambayo kila Muislamu anatakiwa kila siku ayaseme. Asubuhi, asbahna ala fitrati alislam, sisi tumepambaukiwa tukiwa tuko katika maumbile sahihi ya Uislamu. Wa ala kalimati al-ikhlas, na tumepambaukiwa tukiwa katika kalima ya ikhlas ya la ilaha illa Allah. Tumeamka asubuhi tukiwa tunaitakidi an la ilaha illa Allah. Wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na tumeamka asubuhi hii tukiwa katika mila na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ala millati abina Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Na tumeamka asubuhi tukapambaukiwa sisi tukiwa katika mila ya baba yetu Ibrahim. Nabiullah Ibrahim ndiyo baba wa mitume, Abul Anbiya. Tumeamka sisi tukiwa katika mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, hali ya kuwa ni wenye kuachana na mila zote, tukiwa tumeshikamana na Uislamu, kwa sababu Ibrahimu hakuwa katika washirikina. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana kulikumbusha. Lakini kuna kitu kingine cha msingi cha kukifahamu kwa Waislamu, na hasa hasa vijana wanaokuwa sasa pamoja na wazee na wengine. Tufahamu ya kwamba kwa kuwa Allah ametuneemesha akatupa utaratibu huu wenye mapokeo madhubuti kabisa tangu kutoka kwa Ibrahim mpaka kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakapokewa mafunzo yake mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa masahaba as-salafu salih kwa umadhubuti na uhodari wa hali ya juu. Mafunzo yale yakatufikia sisi tukawa tuyatekeleza sisi. Maadui zetu wasiokuwa Waislamu wanatuhusudu katika hili, wanafanya kampeni za usiku na mchana kuhakikisha wanatutoa katika mila yetu na dini yetu na kutaka kulipoteza jambo hili katika fahamu za vijana na akili zao. Watu wakavurugwa akili zao. Hii ni kampeni inafanyika leo kwa wale wanaotembelea kwenye mitandao mbalimbali, wanakutana na fikra kama hizi, hasa linapotajwa jambo la dini. Utawaona watajitokeza watu, watajitokeza tu watu wenye kulikebehi, kulikashifu na kulisema vibaya jambo la dini ya Kiislamu vyovyote itakavyokuwa, na kulinasibisha na Uarabu kwamba hizi dini za wakoloni bwana, wajua hawa Waarabu bwana, wazungu wametuweza sana. Yale maneno hayakukusudiwa wazungu, maneno yale yamekusudiwa Waarabu Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu dini nyingine isiyokuwa Uislamu zishawezwa, zimeharibiwa, watu wake wametiwa kwenye ujinga kwenye dini yao, ikawa hawaijui, hawana mwelekeo kwenye mafunzo dini yao na maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo kwa uhasidi walionao wataka sisi tuwe kama wao, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Wanatamani sana Mayahudi, Wakristo, lau kwamba na nyinyi mngekufuru kama walivyokufuru wao, ili mpate kuwa sawa sawa. Sote tuna dini. Wao wameamua kufuata upagani kwenye kila kitu chao, wakaacha mila za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaiacha Taurati, wakaacha Injili, wakayabadilisha mafunzo, wakafuata upagani. Na ndio leo hii utasikia kwenye nyumba za ibada, kwenye makanisa, kuna kwenye mahekalu, wakihalalisha wanaume kwa wanaume kuoana, kwamba ni jambo lisilokuwa na ubaya wowote. Na nchi zao vinara zinazosimamia hayo mambo ya Ukristo na Unasara na Uyahudi zalazimisha lazima nchi nyingine zifuate. Watu lazima wafuate, wahalalishe ushoga. Fuateni, la sivyo tutawanyima misaada. Mbona hakuna demokrasi? Demokrasia lazima ifuatwe, wapewe haki zao wale. Na huku viongozi wa dini zao wakishajiisha katika jambo hilo. Kwa nini? Washawezwa. Hivi ni nabii gani aliyekuja akahalalisha jambo hili? Kwani hamkusoma ndani ya Taurati huko kwamba watu wa Sodoma na Gomora huko waliangamizwa kwa sababu ya jambo hilo? Leo iweje jambo hilo libarikiwe, liwe lafaa, alafu huyu kiongozi wa dini anakuja kuhubiria watu pale, kumbe ana mumewe nyumbani. Anakuja mtu kuapishwa kama waziri nyumbani, kumbe amekuja pale na mumewe, mwanamume huyu. Na nyinyi mwatakiwa mfuate mila hiyo. Hatuwezi kufuata upuuzi namna hii, lakini tusipokuwa makini kwenye dini yetu tukakubali ichezewe, wallahi wa billahi utasikia katika baadhi ya misikiti katika baadhi ya miaka huko wakilihalalisha jambo hili. Naudhu billahi min dhalik. Kwa nini? Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Katu hawataridhia Mayahudi wala Manasara mpaka mfuate mila yao. Qul inna hudallahi huwal huda, waambie uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, muongozo wake ndiyo muongozo wa haki. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilm ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Allah anampa karipio hili Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe Muhammad, wallahi ukifuata mila zao na matamanio yao baada ya yale yaliyokujia wewe katika ilmu imekufikia, alafu ukafuata matamanio ya jamaa hao, basi ujue kwamba hutapata wewe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala rafiki wala mtetezi. Hakuna kukutetea wewe, jambo lako litaharibika. Kwa hiyo shababu almuslimin, tufahamu ya kwamba sisi ni muharabun, sisi ni wenye kupigwa vita katika fikra, kimaadili, na wakipita njia mbalimbali, wakitumia vikundi vya watu mbalimbali, watumia wasanii, watumia viongozi, wanatumia wanasiasa, wanatumia mifumo ya kimali na mifumo mbalimbali kukuhakikisha wewe kijana wa Kiislamu unauacha Uislamu wako na kuudharau. Lakini salama yako iko ndani ya Uislamu. Lakini njia ya msingi ya kuweza kujizatiti kwenye jambo hili sio jazba wala sio hamasa. Jazba na hamasa haziwezi kuujenga Uislamu. Uislamu unajengwa kwa ilmu na maadili mema. Kwa ni lazima vijana wa Kiislamu, maadamu fursa tuko nayo, tujifunzeni dini yetu, tukaeni tusome, tusiwe wajinga. Tukiruhusu ujinga ututawale, tutarudishwa katika mila za zamani au mila zilizozuka, mila za wazee fulani na nani ambazo ni mila potofu, tutauacha Uislamu. Na tukiwa katika mila ni rahisi sisi kuchotwa na fikra kama hizo. Lakini Uislamu ni dini inayojitetea. Usome Uislamu ili tuulinde Uislamu, utulinde na sisi. Ni lazima tusome. Mahadi hii imeasisiwa kwa ajili ya kutoa ilmu kwa watu wake. Leo watu kutoka kila mahali katika nchi hii na nje ya nchi hii kwa ajili ya kuja kusoma ilmu hapa. Kwa hiyo nawaambie ndugu zangu, watu wa mji huu, tufanyeni shime na tushamiri katika jambo hili, tusipoteze fursa hii. Tusisikilize maneno ya maadui, watu ambao hawataki kheri. Tukaeni tusome mpaka sisi tushindwe kuwasomesha, kwamba sasa bwana tunataka kusoma, nafasi hakuna, Au tumesoma sisi tuna elimu kiasi ambacho hatusomesheki tena. Njooni msome, wala msisikilize maneno ya watu. Pia nataka kuwaambia wale ambao wametoka kwenye miji yao wakahama katika mji huu kwa ajili ya kuja kusoma, fanyeni subra juu ya hali mnazokutana nazo za kiuadui. Si watu wote wanaofanya uadui, kuna watu wanawapenda katika mji huu, na ndio maana mnaamiliana nao, mnaishi nao kwa uzuri. Si kila mtu katika mji huu ana uadui na wewe, lakini pia maadui wapo wa kuwapiga vita, hawatakii kheri, watawasema maneno mabaya. Nyinyi fanyeni subra, kwa sababu mnajua kitu gani kimewaleta hapa. Mambo ya miji hii kuona maneno maneno ni vitu vya kawaida. Nitawakumbusha kitu kimoja. Wakati wa nyuma sisi tukisoma hapa, ilikuwa madrasa kubwa inayosomesha watu ni moja tu, hakuna madrasa nyingine. Ilipokuja madrasa nyingine, watu wakaona maendeleo yako huku, sisi tukawa ni katika watu wa mwanzo waliohama kutoka kwenye madrasa ile iliyozoeleka tukaenda madrasa nyingine, na zote ni madrasa za kisufi. Hawa wapiga ngoma na wapiga ngoma, hawa si matalakini, hawa si matalakini, hawa tawassuli, hawa kila kitu wanachofanya hawa ndio hawa, wako sawa kabisa. Lakini ilikuwa ni uadui mkubwa kabisa, tukitembea kwa hofu, bali wakipita kwenye mitaa twazomewa, hao twazomewa sisi. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa na madrasa fulani. Watu wakatengwa, watu waliwahi kupigwa. Nini? Kwa sababu tu kuna madrasa nyingine yasomesha Qur'an. Kwa hiyo nataka kuwaambia hili si jambo jipya kwamba fulani atukana, fulani awasema vibaya, fulani afanya vile, katumwa aje watukane. Hii ni kawaida. Sasa ile lisiwatoe katika njia yenu. Simameni sawa sawa, kuweni na subra. Lakini kwa sababu mwajua kitu gani mnachokitafuta, basi nyinyi simameni katika msingi huo. Lengo sisi ni kusoma dini, watu warudi kwenye miji yao wakafikisha. Na watu katika miji hii, walillahi alhamdu, katika watu wa mji huu wamejitolea watoto wao wengi kuja kusoma katika maahadi yetu. Allah walipe kila la kheri, lakini watoto hawatoshi. Na nyinyi wazee pia mwatakiwa msome, nyinyi vijana mwatakiwa msome, na ratiba zenu zipo. Njoni msome dini. Mkiona kwamba mmefika kiwango sasa hamsomesheki, safirini mkasome. Lakini leo msiposoma hapa, elimu na maarifa yamewajieni katika mji wenu, mtafunga safari ya mwendo mrefu sana kwenda kutafuta elimu na mtajuta. Neema hii ikiwaondokea mtajuta, kwa sababu hawa wanawapigia makelele hawawezi kuwasomesha nyinyi, wala hawana nafasi hii. Si walikuwepo? Mbona watu hawakuja? Mbona nyinyi hamkuja? Si wapo? Mbona hamwendi kwao? Hasadi imeingia katikati. Nyinyi fanyeni subra, lakini sasa nyinyi watu wa mji, nyinyi, hii neema ikiwaondokea hapa, hii neema ikija ikiondoka hapa, mtakwenda kuitafuta mbali sana na mtajuta, na wakati huu hayatasaidia chochote majuto. Endeleeni kupiga vita, lakini nusra iko pamoja na wale waliosimama sawa sawa. Vijana, acheni mchezo, someni katika dini yenu. Sharafu ya miji na koo na familia na watu zinakuja kwa sababu ya ilmu. Watu hawakuja Pongwe kwa sababu Pongwe hapa ni jiji kubwa katika majiji ya kimataifa, hamna kitu. Shamba, watu wameacha miji yao wamekuja hapa, si kwamba hawana kwao bwana. Acheni maneno, acheni fitina, acheni uadui. Watu wa Madina walipoona fursa ya ndugu zao Muhajirin waliohama katika miji yao kuja Madina, walijitolea kwa hali na mali kuwanusuru ili wapate wawaondoshee zile simanzi zao za kuacha miji yao. Wakawanusuru, wakawatetea. Muhajirin walikuwa na adabu kwa ndugu zao Ansar, Ansar walikuwa na mapenzi makubwa kwa ndugu zao Muhajirin, walipendana, na Allah ameeleza wasifu wa jambo hili. Tusaidianeni katika jambo hili, tusome historia hizo, tuzijue, tufuate njia.
وما هذه الحياة الدنيا